Sisi hatuwezi kitu, tunakuhitaji ahadi ya Baba, ututembele ewe Roho, oh, shuka kwetu. Roho Bwana, tunakuhitaji Roho Bwana, shuka Roho, tunakuhitaji. Ahadi ya Baba, Roho Bwana, kiongozi mwema, Roho Bwana, shuka Roho, Roho Bwana, shuka Roho, tunakuhitaji. Karibu Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, shuka na nguvu zako, shuka na uwezo wako. Karibu mwalimu mwema, karibu kiongozi mwema, tunakuhitaji ndani mwetu Roho Mtakatifu, tunakuhitaji mahali hapa, ukatawale Roho Mtakatifu, tawala vijana wote walioko mahali hapa, tawala kila mmoja mmoja, usimwache Roho Mtakatifu. Tunahitaji uendelee kutuhudumia siku ya leo, hudumia kila mmoja mmoja, Mfalme, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Karibu ahadi ya Baba, karibu kiongozi mwema, karibu tawale mioyo yetu, karibu tawale fikra zetu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, ukatuonyeshe njia ya kuweza kufikia utakatifu. Roho Mtakatifu tunakuhitaji, kiongozi mwema tunakuhitaji, tawala mahali hapa, tawala kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, tawala Roho Mtakatifu, tuguse Roho Mtakatifu, tuhudumie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunakuhitaji, Mfalme wa falme tunakuhitaji, ahadi ya Baba tunakuhitaji, kiongozi mwema tunakuhitaji, ukatuongoze katika maisha yetu ya ujana. Roho Mtakatifu, tunatamani tuweze kuishi maisha matakatifu, pasipo wewe hatuwezi lolote. Roho Mtakatifu, wajua vijana tunazo changamoto nyingi, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, uliye mwalimu mwema, uliye kiongozi mwema, ukatuhudumie Roho Mtakatifu. Siku ya leo tunapoweka agano jipya kwa ajili ya kutembea na wewe, kwa ajili ya kuongozwa na wewe, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, fungua fahamu zetu, fungua mioyo yetu, ili kile unachotufundisha mahali hapa Roho Mtakatifu tukakishike, ili tukaendelee kutembea katika maisha ya utakaso. Sante Roho Mtakatifu, sante kwa ajili ya uaminifu wako, sante kwa ajili ya upendo wako, sante kwa ajili ya kibali hiki ambacho umeweza kutupa. Sante Roho Mtakatifu, karibu endelee kututawala, karibu endelee kutuhudumia Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu, sante kwa ajili ya uaminifu wako, sante kwa ajili ya upendo wako, sante Roho Mtakatifu. Oh, anaweza, anaweza Yesu, anaweza hakika. Jikubali kijana, jikubali kijana, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Hebu jikubali, jikubali, umchezee Yesu. Wanaojiamini, vijana wa Yesu waliojaza nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye.
hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Atupenda,
Atupenda,
Yesu,
atupenda, hakuna wa kufanana nawe.
hakika atupenda.
Hakuna wa kufanana naye.
Changamka kijana, jiamini.
Unastahili Jehova, peke yako ni wewe Mungu wetu mwenye nguvu Bwana, haulinganishwi na kitu chochote, haulinganishwi na chochote Baba.
Hakika hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu Mfalme. Unatupenda sisi vijana wako, unatupenda Jehova, tulioamua kukutegemea wewe.
Ni wewe tu uliye mtakatifu Mungu wetu, peke yako ni wewe Mungu unayestahili kuinuliwa, peke yako ni wewe Mungu uketie mahali pa sifa Bwana, unastahili Jehova.
Hakika Baba tunalisifu na kutukuza jina lako. Asante Yesu, asante Yesu. Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu, hakuna kama wewe Bwana. Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu mwenye uweza, ninakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu mwenye uweza, ninakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu mwenye uweza, ninakuabudu Bwana,
Ninakuabudu, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Bwana,
oh, hakuna kama wewe, hakuna,
hakuna kama wewe Bwana,
oh, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Bwana.
Ni kweli Baba, hakika unastahili kuabudiwa peke yako, hakuna mwingine zaidi yako. Ni wewe tu uliye mtakatifu, Mungu unayeweza yote, Mungu usiyeshindwa wako. Hakika tunakuabudu wewe Mfalme.
Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni chanzo cha maisha yetu, pumzi yetu, e Bwana.
Ni wewe tu unastahili kuabudiwa. Ni wewe tu Jehova, hakuna mwingine zaidi yako.
Tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Mungu uliye hai.
Ni wewe tu uliye mtakatifu, Mungu unayetupenda kama vijana, Mungu unayetujali, Mungu unayetuwazia yaliyo mema.
Pokea e Bwana na mioyo yetu, tunanyenyekea mbele zako Yesu, tukikuabudu, tukisema hakika ni wewe uliye Bwana wa mabwana, Mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, hodari wa vita, Simba wa kabila la Yuda.
Hakika unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa Jehova. Hakuna mwingine zaidi yako, hakuna kulinganisha na wewe, hakuna kufananisha na wewe Jehova.
Baba, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunanyenyekea mbele zako tukisema ni wewe, ni wewe tu Bwana uliye chanzo.
Ni wewe tu uliye mtakatifu, ni wewe tu unastahili kuabudiwa. Hakika tunakuabudu wewe, tunaabudu uzuri wako, tunaabudu utakatifu wako, tunakuabudu wewe peke yako.
Hakika e Bwana tunakuabudu, ni wewe tu uliye chanzo cha uhai wetu, ni wewe tu
Hulinganishwi na kitu chochote Mfalme, hulinganishwi na kitu chochote, wala ufananishwi na jambo lolote Mfalme.
wewe ndio mwanzo wa maisha yetu, wewe ndio mwisho wa maisha yetu.
Hakika wewe ni mtakatifu, hakika wewe unatupenda, nasi tuna kila sababu kukuabudu wewe peke yako.
Ni nani anayeweza e Bwana?
Tunaliabudu jina lako, tunaabudu uzuri wako, tunaabudu utakatifu wako. Hakika unastahili, unastahili Jehova. Asante Yesu, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya upendo. Piga makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Basi tukae. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kuona vijana wa Yesu Bwana ambao wameamua, wanaojiamini. Vijana wa Yesu ni watu tunaojiamini, watu tunaojikubali. Hata wanaposema hawakutukubali, lakini sisi anza kujikubali mwenyewe. Wewe ni wa thamani, wewe ni mzuri. Mwambie mwenzako, mimi ni mzuri Bwana.
Mimi ni mzuri.
Bwana hajiamini huyo. Vijana wa Yesu tunajiamini siku zote, si ndio jamani eh?
Ndio.
Si ndio jamani? Mwenzenu nilijiamini. Nilipojiamini akapita pita mtu, kwa sababu nilijiamini, amepita tu anajaribu kubipu, alafu akaona ninapiga. Haleluya, haleluya. Nilivyopiga akapokea, si ndio? Sasa lazima uanze kujiamini. Haleluya. Anza kujikubali. Sisi tulio wa Yesu, Mungu anatuandalia kilicho chema.
Maisha ya utakatifu na zaidi ni mambo mazuri. Yaani nina kila sababu kumshukuru Mungu, hasa tunapopata hii neema ya kumjua Mungu tukiwa bado vijana. Mimi mwenyewe nimetoka huko jamani. Haleluya. Nilipata neema ya kuokoka nikiwa bado kijana, wakati nilikuwa mwanachuo. Kwa hiyo unakuta wanachuo mnaenda wapi? Nipo. Kila mahali nipo. Kumbe ninaenda, Mungu naye ananiandalia njia yangu. Maana kuna vijana wengine muda huu tuko hapa, wako wapi jamani? Wako wapi? Club, si ndio jamani? Wako wapi na vijana usijui basi sijui wapi. Lakini sisi tupo kwa Yesu ambaye tunahitaji Yesu aweze kutupatia waume wema na wake wema. Na pia uko mahali hapa ili uweze kutambua wito wako pia, si ndio jamani? Kuna mahali unaweza ukaenda mahali ambapo sipo. Kwa mfano mimi mwenyewe nilitamani niwe mtawa, nikatamani niwe sister, nikaenda kila sehemu, lakini nikamuuliza Mungu, nikapata neema ya kuokoka, nikamwambia Mungu, umeniitia wapi? Naona Mungu anasema na mimi nimefunga ndoa, nina shela, alafu hapo sina mchumba. Lakini kwa vile nilikuwa namuomba Mungu, Mungu alinionyesha nini? Njia ya kupita. Amina. Na kweli nikatunza maisha yangu ya ujana. Na nilivyotunza maisha yangu ya ujana nikapata kilicho chema. Kwa hiyo vijana natakiwa uweze kujiamini, uweze kujiamini. Vijana wa Yesu ni watu ambao tunajiamini. Unapojiamini, unapojikubali, na Mungu anakutafutia wa kufanana na wewe mpaka anasema fulani. Jamani ukimwona mume wake wa Mungu. Amina. Karibu mtumishi.
Tuombe. Inamisha vichwa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakubariki na kukutukuza. Sante kwa ajili ya upendo wako wa ajabu sana. Sante kwa maana umewaandikia vijana, maana wao wanazo nguvu, wana wamemshinda yule mwovu. Sante Bwana kwa saa hii ya kutukuzwa kwako, nami nawakabidhi vijana hawa mikononi mwako, wa kike na wa kiume. Naomba neema yako iwe kubwa ndani yao. Roho wako Mtakatifu aachilie ufahamu wao uweze kuelewa kile ambacho wanakwenda kujifunza. Roho Mtakatifu tembea ndani yao, jifunue, jidhihirishe, achilia maarifa mapya, achilia ufunuo mpya ndani yao, achilia upako mpya, achilia uelewa mpya katika jina la Yesu Kristo. Ponya mioyo yao iliyojeruhiwa kwa namna mbalimbali, ponya nafsi zao zilizojeruhiwa kwa namna mbalimbali, ponya masikio yao yaliyojeruhiwa hata hayawezi kusikia kitu chema tena. Sikilizisha ndani ya masikio yao kitu kilicho chema, waweze kukisikia na kukielewa na kukitendea kazi katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui ninauharibu katika jina la Yesu Kristo, bali neema yako izidio sana ikazidi kutufunika katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Mapendo.
Mapendo daima.
Daima. Mapendo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni vijana mna nguvu, na hata Mungu mwenyewe anajua hilo kwamba vijana wanazo nguvu. Kwa hiyo wanapokuwa wanyonge kinakuwa hakieleweki, inakuwa haisomeki sawa sawa kwamba hao watu waliotarajiwa kwamba wana nguvu alafu ni wanyonge kuliko hata wazee, ni kwa sababu ya kutokujitambua. Kwa hiyo basi ujitambue kwamba wewe ni kijana, na kama kijana unazo nguvu. Kama unazo nguvu unapaswa kuzitumia, lakini usipozitumia hizo nguvu zako, unapoendelea kuwa mnyonge, unapoendelea kukaa kinyonge, adui anaendelea kuchukua nafasi. Na kule mbinguni hakuna chochote kinyonge kitakachoingia. Kwa hiyo ule unyonge unaotengeneza ujue kabisa kwamba unatengeneza kitu ambacho hakiingii mbinguni. Kwa hiyo ni kijana, una nguvu, na dhihirisha nguvu zako kwamba nguvu zako unazitumia vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Basi hii ni siku nzuri sana ambayo Mungu ametupatia, na ni wewe unapaswa kuitumia vizuri siku hii. Mwambie jirani yako itumie vizuri siku hii. Mwambie tena itumie vizuri siku hii. Kwa sababu ujana ni rika muhimu sana. Na katika safari ya maisha, rika ambalo linatengeneza baadaye nzuri au baadaye mbaya ni hilo rika la ujana ulilokuwa nalo. Kwa hiyo hapo ni sehemu ambayo unapaswa kujua kabisa kwamba ni rika la muhimu sana ambalo linatengeneza kesho yako. Sasa linatengeneza kesho ya namna gani? Linatengeneza kesho nzuri au linatengeneza kesho mbaya? Lakini ni hilo rika, ni hilo eneo ambalo wewe upo. Hilo ndio eneo ambalo lina msingi wa kutengeneza kesho yako. Ama iwe kesho nzuri ama kesho iwe mbaya, ni hilo rika. Ingawa pia ni eneo ambalo lina maswali mengi sana Na hofu nyingi sana ambazo mtu anajiuliza mwenyewe maswali na anakosa kupata majibu, na akipata majibu inawezekana yakawa majibu sio sahihi. Kwa sababu kama kuna swali ambalo unajiuliza baada ya maswali mengi, na mbaya zaidi yanakosa majibu, na yanapokosa majibu yanaleta kuchanganyikiwa ndani yako, na yanapoleta kuchanganyikiwa maana yake ni kwamba unajikuta unafanya kitu ambacho sio sahihi, na unapofanya kitu sio sahihi maana yake ni kwamba ni dhahiri utakwenda kupata matokeo yasiyo sahihi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wakati ambao wa maswali, ni wakati ambao unapitia katika maswali mengi sana. Ujana huo. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize jirani yako, wewe unajiuliza nini? Muulize tena, wewe una maswali gani? Maana maswali anayo, ana maswali mengi, na mbaya zaidi hayo maswali wakati mwingine hajawahi kumuuliza mtu yoyote, anajiuliza mwenyewe, na inaweza kumletea kuchanganyikiwa mpaka sasa akawa anasema hata peke yake, kwa sababu sasa maswali yamezidi kuwa mengi huku ndani mpaka anaamua sasa kutembea, anaongea peke yake. Ghafla anakutana na mtu anajifanya anajikausha. Ushaongea peke yako tayari, hata kama ukijikausha ushaongea peke yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, wenzako wamekuona unaongea peke yako. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani vitu vinakuja vingi, mambo yanakuja mengi, kuna kuchanganyikiwa, nimemaliza chuo, hivi nitapataje ajira? Kuna watu wengine wenzangu ambao wameshamaliza chuo miaka 5 6 iliyopita tu mpaka leo hawajapata kazi. Mimi ndio nimemaliza leo nitapata kazi kweli? Yaani ni maswali juu ya maswali, maswali juu ya maswali. Sasa kuna ile dhehebu la Mashahidi wa Jehova, au wanachoamini ni kwamba kule mbinguni watakaoingia ni watu 144,000 tu. Hao ndio kitu wanachoamini, kwamba mbinguni watakaoingia ni watu 144,000 tu. Sasa siku moja wakamwendea mchungaji mmoja, wakamwambia, wewe mchungaji, unahubiri habari za mbinguni. Mbinguni mbona kumeshajaa? Watu wanaotakiwa ni 144,000 tu. Kwa hiyo unavyowahubiria watu kuhusu habari za mbinguni, yani mbona kama vile watu wameshajaa tayari? Yule mchungaji akamwambia yule shahidi wa Yehova, sikiliza, wewe unasema watu 144,000 ni wengi sana hao. Mimi nataka hata mbinguni wakiwa watatu tu mimi naenda. Si 144,000. Sasa mimi si mmoja tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye akamwambia mimi ni mmoja tu. Au 144,000 unaosema wewe ni wengi sana, mimi mmoja tu. Kwa sasa mimi mmoja nashindwaje kuingia mbinguni? Haleluya. Haleluya. Sasa wewe unajiuliza kwamba wamemaliza miaka 5 hawajapata, wamemaliza Dodoma University, wamemaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamemaliza Moshi, wamemaliza Nyegezi. Kwani wewe wangapi? Wewe mko wangapi? Tumsifu Yesu Kristo. Wewe si mmoja tu. Wewe kwani ni 10,000? Kwa hiyo ikitokea nafasi moja, si ndio wewe unayetakiwa? Haleluya. Mwambie jirani yako ikitokea nafasi moja ni mimi. Hey, maswali yanakuwa mengi, yani yanakuwa yanakuletea kuchanganyikiwa tu. Unafikiria kwamba hao wanaume wenyewe hao sasa hivi hao, mbona wanaume kwanza ni wachache sana kuliko wanawake? Hata tulivyokuja hapa kwenye semina wanaume ndio wachache kuliko wanawake.
Naomba laptop Marekani.
Kwa hiyo hata kama ikitokea hapa kuolewa, ina maana kwamba wengine tutabaki. Mwambie jirani yako mimi sitabaki. Tumsifu Yesu Kristo. Ewe, kwani wewe si mmoja tu? Kwa nini unajiuliza maswali mengi namna hiyo? Kwani wewe si mmoja tu? Kwani huko duniani hakuna mwanaume mmoja? Si yupo? Sasa ndio huyo wa kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Unachanganyikiwa kwamba sisi tuko wengi au wako wachache. Uko wengi wewe na nani? Ni wewe peke yako. Kwa hiyo acha kuchanganyikiwa. Usijiulize maswali mengi namna hiyo ambayo yanakosa majibu alafu yanakuletea kuchanganyikiwa tu ndani yako. Jiulize, usijiulize maswali hayo hasi kwamba mimi nafasi yenyewe inayotakiwa ni moja na mmoja wenyewe ni wewe na unapatikana. Si inatosha kabisa. Hakuna haja ya kufikiria na wengine, kufikiria vyuo vingine vilivyohitimisha wanavyuo, kufikiria wanawake wengine, kufikiria watu wengine.
Shika simu.
Hiyo ni kuchanganyikiwa tu kunakoleta kuchanganyikiwa ndani yako na haitakusaidia kitu chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nakata.
Na kwa kuwa unajiuliza maswali mengi, unaweza kupata majibu yasiyokuwa sahihi. Wakati huu ni wakati wa maswali sana, unajiuliza. Yaani maswali ni mengi kuliko majibu.
Wengine wameshashawishiwa kabisa. Ukikaa muda mrefu bila kuna nihii, mwambie jirani yako kuna nihii, akili yako inakuwa haiko sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwenye mstari gani huo kwenye Biblia? Kwamba kama ukikaa muda mrefu bila kuna nihii, akili yako inakuwa haiko sawa. Kitabu gani? Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia hapa jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Sasa wewe umekwenda huko kwenye klabu, umekwenda huko sijui kwa wanasayansi, sijui umekwenda kwa kina nani huko. Yaani wanachezea kichwa chako, kila kichwa chako kinaelekezwa na kila mtu, kila mtu anakuelekeza. Mimi anakuelekeza. Na si majanaume, majanaume sisi maongo. Yaani unaweza ukaja tu ukamdanganya uongo wa kila namna mpaka yani akafikiri ni kweli. Tena unaweza tukatumia hata Biblia sisi wanaume ili tufanikishe tu malengo yetu. Biblia inasema hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mwanamke anazini na nani? Na mwanaume. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona mwanamke anaweza akabadilisha hili neno. Anasema, wanaume ndio wameambiwa mwanaume akizini na mwanamke ndio hana akili. Lakini mimi mwanamke sina shida. Haijaandikwa kwamba mwanamke nikizini na kwa sina akili. Sasa unazini na nani? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Mithali 6:32. Kuna wainjilisti hapa? Mithali 6:32. Maana ukizini huna akili. Mwambie jirani ukizini huna akili. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie tena jirani yako, ukizini huna akili. Mnaoneana huruma kwa sababu nasema sasa mbona kama najiambia mwenyewe tu. Sasa ni mimi yani ndio sina akili. Ndio, kama huna akili huna tu. Mithali 6:32. Karibu.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Hivi tunasikia kweli jamani au hatusikii?
Nasikia.
Mtu anayezini na mwanamke hana akili kabisa na anafanya jambo ambalo linakwenda kumwangamiza nafsi yake. Na kumwangamiza nafsi yake. Lakini leo tumepata akili, tunakwenda kujizuia. Amina.
Amina.
Sasa sikiliza. Yaani ukitoka hapa mpigie simu. Maana kuna dhambi nyingine ni za ahadi. Kesho Jumapili ndio tutakutana. Nyingine ni za ahadi. Mwezi wa 11 vyuo vikifunguliwa ndio tutakutana. Yaani umeshaweka ahadi ya dhambi. We mpigie simu leo. Ambaye bwana mimi nimesoma pale kwenye Mithali 6:32, kumbe inasema mtu akizini hana akili kabisa. Kwa hiyo bwana ule mpango basi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unamwambia tu yani mkavu kabisa, bwana mimi nimejifunza kuhusu habari ya kujizuia, kumbe mimi nakuwa sina akili ndio maana alafu baadaye yani nikishafanya tu ile tendo naona yani akili yangu inakuwa haiko vizuri sawa sawa, naanza kujilaumu, naanza kufanyaje. Kwa mimi bwana ule mpango nimeahirisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakwenda kupiga simu za kuahirisha jamani? Nakwenda kuahirisha kweli? Mimi nakusihi nenda kaahirishe bwana. Nenda kaahirishe, nenda kapige chenga kweli. Na sasa sio tu kupiga chenga, mwambie bwana hebu soma hapo Mithali 6:32 hapo. Amina. Mwambie hebu soma hapo Mithali 6:32, maana mimi nimesoma hapo, mimi nilivyopaelewa, inawezekana labda nimepaelewa tofauti na wewe, hebu soma hapo alafu utaniambia baadaye. Kwani hivi si vitabu tu wameandika? Kwanza mimi yeye atakaposoma atakwambiaje? Mimi nimesoma tayari, hakuna shida. Hakuna shida kivipi? Unasema nimesoma wameandika mtu azinie ana akili kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Imeandikwa hana akili, yeye ile hechi anaiondoa. Inabaki ana akili. Kwa hiyo kumbe ukikaa muda mrefu bila haya mambo unakuwa huna akili. Lakini Biblia inasema kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, sababu anafanya jambo ambalo la kwenda kuumiza moyo wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Hivi padre siku moja aende Jumatatu, aende top top pale, ameshika anakomunisha watu, ataeleweka eh? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wamekuja Wakatoliki, sio Wakatoliki, Waislamu, sio watu gani, yeye anakomunisha tu mwili wa Kristo, hawaitikia amina wala nini, hao wanapokea, wanapokea tu, wanapokea tu. Inawezekana? Haiwezekani kabisa kabisa kabisa. Sasa mbona wewe unatoa huo mwili wa Kristo huko barabarani? Tumsifu Yesu Kristo. Unaotoa mwili wa Kristo sio kanisani, sio jumuiani, yaani haujageuzwa wala nini, umechukua tu hostia hazijageuzwa wala nini, wewe unawakomunisha watu tu, unawakomunisha watu tu. Jamani, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yaani padri hajasema yale maneno ya mageuzo, wewe unawakomunisha watu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa angalia ushawakomunisha wangapi? Hilo usimuulize mwenzio, hilo jiulize mwenyewe, umeshawakomunisha wangapi? Wameshakomunika na kumbe wala haujageuzwa kuwa mwili na damu, mwili na hiyo divai, umewakomunisha tu hivyo hivyo tu kama mikate tu ya Bakhresa. Sijui mnanielewa? Mnanielewa kweli?
Ndiyo.
Umeshageuzwa huo mwili kuwa mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Sasa kwa nini watu wanakomunika? Sasa wamekomunika wangapi sasa? Wangapi wameshakomunika? Tumsifu Yesu Kristo. Hao waliokomunika mwisho hapo hapo. Au warudishe. Amina. Hao wengine sasa warudishe hao warudishe mpaka ugeuzwe.
Amina.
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 Mpaka ugeuzwe. Sijui kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka padre aseme twaeni mle wote. Amina. Mpaka padre aseme twaeni mle wote. Lakini kule mwanzo kule hata utukufu bado haujaimbwa wala nini, huku wewe unafanya kazi hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Jizuie. Mwambie jirani yako jizuie. Mwambie huu ni mwili wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lazima kujizuia. Wewe sio wa kukomunika na watu wote. Wewe ni wa thamani sana. Na nyinyi mapadri huko mpaka vigeuke vitu. Sawa? Mpaka vitu vigeuke. Amina. Amina. Mpaka vitu vigeuke. Na nyinyi mshawakomunisha wangapi? Tumsifu Yesu Kristo. Na wengine wapo kwa wanangoja sakramenti hewa. Leo tunakwenda kujizuia, hawakomuniki tena mpaka hayo maumbo ya mkate na divai vigeuke kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu tutapokea maumbo yote mawili. Sasa hivi tunapokea umbo moja. Tumsifu Yesu Kristo. Tutapokea maumbo yote mawili, mwili na damu ya Kristo. Lakini nazungumza sana kuhusu habari ya kujizuia. Nenda kajizuie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Muda wetu naujua, nazingatia. Lakini twende kwa haraka sana ili kujizuia. Tuangalie tu mambo mawili kwa haraka sana kutokana na muda wetu. Ili kujizuia tutaangalia mambo mawili. Jambo la kwanza, ujue thamani